Okoa. Mahali kwingi Bwana anajuta kwa watu waliookolewa na Mungu. Mungu anajuta, huyu mtu nilimuokoa, nimemuokoa na amefuata vizuri, lakini sasa amekaa kinyume, hataki kusikia maneno ya Bwana, hataki kusikia maneno ya Mungu, hataki kusikia maneno yangu. Kazi yake ni kusikia maneno ya watu. Eh? Hakuna siku utaenda mbali. Kama ningekuwa ni mtu wa kuangalia fulani amekuja ama sijui nini, ile huduma mahali imefika saa hii haingefika hapo. Bwana Yesu. Kuna hata mshirika hajui choo inaoshwaga lini. Kwa sasa bwana kubwa. Tena uche auditari kindo viti akindo ni chiboni rugera cha wadafu. Nano kupamsira. Na unangojea baraka atubarikiwe. Hii ni mwaka mwingine kama mtu wa kwanza wa kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi mahali fulani anasema hata kama ningewekwa mtu wa geti wa kufunguliaga watu, lakini nimuone Mungu. Wachana na siasa. Siasa hazikupeleki mahali. Simama katika Bwana. Hebu endelea na Isaya.
Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru.
Hapo hata usekenda kule. Bwana anajuta kukuokoa. Na Bwana anajuta kukuokoa. Mahali kwingi Bwana anajuta kwa watu waliookolewa na Mungu. Mungu anajuta, huyu mtu nilimuokoa, nimemuokoa na amefuata vizuri, lakini sasa amekaa kinyume, hataki kusikia maneno ya Bwana, hataki kusikia maneno ya Mungu, hataki kusikia maneno yangu. Kazi yake ni kusikia maneno ya watu. Eh? Nimejuta. Bwana anajuta kukuokoa. Bwana anajuta kukuponya magonjwa. Ita mwande kubekunda mlungu kwende kaka mzini kwatala matukuve tala kukacha ushirika Jumapili nde kucha kacha Jumapili ushirika nde kucha. Bwana anajuta.
Amen.
Haleluya. Bwana alikupatia ng'ombe uhudumie kazi ya Mungu. Ita mwako upeneshindeka na majukumu. Ha? Kwani wakati alikuwa anakuokoa alikuwa hajui utakuwa na majukumu? Eh?
Amen.
Haleluya. Kwani wakati ulipangwa hata ukasema hii kazi ndima putu nifajiaga mapema. Wakati ulienda ukapata mtoto asi kwani kanisa. Sasa Bwana anajuta kwa tu kukirie. Ulikuwa tasa ukapata mtoto, Bwana anajuta. Ulikuwa mansolo ukapata mme, Bwana anajuta. Piudimentae, aliminia, punicantapinia, panivela, shelimini cantapintovel. Bwana anajuta. Yaani Bwana alikuinua, sasa hutaki kusikia Mungu, hutaki kufuata Mungu. Kazi yako ni barabarani, unatafuta manabii kwa barabara. Wala fikiri Mungu anapatikana kwa barabara. Wewe utakuja jenga lini na Mungu? Utakuja kujulikana na Mungu lini? Haleluya. Mungu anajuta kwatu kukirie. Mungu anajuta kwa nini alikuponya? Maana umerudi ukajichanganya. Mungu anajuta. Watu usikae na desturi ya kidini. Wale watu wako na desturi za dini Koka ikanisenyi sene cha koka na riziki huru. Koka ikani sasa. Koka ikanisenyi sene cha koka kwandeka iba mtobo mungu. Koka ikanisenyi sena kwandeka iba mkwa Mungu. Puritaye minia shele vel puni antapino balai. Tenivel, Mungu anasema ninajuta. Bwana anasema nini? Anasema tumeruka, lakini kwa rama lake. Maana huu mwaka umeenda, mwaka wa baraka kwa watu wa Mungu, mwaka uliokubaliwa na Mungu, siku ambayo imekubaliwa na Mungu. Watu wamuone Mungu na wamsikie Mungu, watu wajue ni Mungu aina gani wanaoomba. Ndiposa Samuel akatoka asubuhi kwa yule mtu akamuuliza, mimi nasikia sauti, hata kama unanieleza kwamba umemaliza, lakini bado nasikia sauti, bado nasikia sauti ya uzinzi, bado nasikia sauti ya usherati, bado nasikia sauti ya ng'ombe, bado nasikia sauti ya ongo, bado nasikia sauti.
Yeah.
Oh, bado nasikia sauti.
Hallelujah.
Yaani kwa nini watu wanataka kufanya watu wa Mungu kama mashoshoo yao? Watu hawataki kusikia mambo ya Mungu. Watu hawataki kusikia Mungu. Watu hawataki kusikia yule aliyetumwa kwao.
Amen.
Unajua mtu wa Mungu, kama Mungu amekuja leo, ni siku ambayo ni siku ya kupokea baraka zako za kwanza kuelekea mwaka ambao tunaenda,
Amen. Amen.
Hallelujah.
sababu Mungu ni Mungu wa maagano,
Amen.
ni Mungu anayezungumza, ni Mungu anayenena, ni Mungu anayekuja, ni Mungu ako pamoja na watu, ni Mungu anayekumbusha watu, ni Mungu anayeinua watu, ni Mungu anayebadilisha. Haleluya.
Amen.
Penipenta tabushel mimi alapelo bekantai alipin ontariminia. Kama wakati kina Simoni Petro walipoenda na Bwana katika mlima, na walipoenda na wakaona kuna kitu kimeshuka katika mlima, na Yesu akawa amebadilika. Kuna maono ilianza kuonekana katika ule mlima. Naona kuna maono katika maono ya watu, watu waliofungwa kufunguliwa mwaka huu, watu walionyang'anywa mali zao kurudishiwa mali zao, watu walionyang'anywa afya zao kurudishiwa afya zao, watu walionyang'anywa akili zao kurudishiwa maradufu.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
Antamini, kama utasikia mambo ya Bwana, kama utasikia sauti ya Bwana, hakuna kitu ambacho hakitawezekana kwako. Kama iliwezekana kwangu, hata kwako inawezekana.
Amen.
Walisema huyu tumemtupa na tumemzika, tumezika makondoo kwa ajili yake, tumezika mambuzi kwa ajili ya huyu, ili asionekane tena, atembeage lakini awe amekufa. Lakini Bwana, nikasikia mambo ya Bwana, makondoo waliozika nikasema inyamaze, mambuzi waliozika chini yazungumze nikasema yanyamaze, damu waliozochinja na wakafukia chini na wakazungumza usipate maendeleo ikanyamaze.
Amen. Amen.
Sauti nayelia kwako usibarikiwe na ikanyamaze.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Sauti zinazolia magonjwa kwako kila siku, kila mwezi unakuwa balance carry forward, zikanyamaze.
Yes.
In Jesus' name.
Sauti, nasikia sauti ambazo zinazozungumza watu kupasuliwa wakati wa kwenda kuzaa, zikanyamaze.
Amen.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Sauti hizo sauti za kufanya watu wasiende mbali,
Mm.
sauti ambazo zinakufanya usielewe, Sauti ambayo iko ndani ya maisha yako ya kupingana na Mungu.
Amen.
Paniva. Paulo akiwa katika ghorofa akihubiri, injili ilipoenda sana, naona kijana mmoja akiwa anasinzia. Wakati injili imetumwa kwako, unapata roho ya kusinzia.
Mm.
Hiyo ndio roho inayozungumza kweli.
Mm.
Ilago sha Mulungu shacha vandu bendalala shikachilwa kwagora kwazerwa ai mangume mwana odeka aha ivyo ni shake. Bwana amekuja kwa wakati wake. Bwana amekuja kubadilisha chochote cha kutesa kibadilisho, kupate raha, kupate mwendo mbishi.
Amen. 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 Mm.
Watu wanasema hakuna Mungu. Mimi naulizaga watu, Mungu yule ambaye ninayemjua, kama wangekubali kusikia maneno ya Mungu, hakuna mahali hawataenda. Hakuna. Maana Mungu anataka wale watu watakaosikia. Utamwa kesho labda mweze kutana wale bache kachila bada. Malombelo bada. Na Mungu ukisoma Biblia inasema kwamba kila wakati alikuwa anatokewa na Mungu, anajenga madhabahu. Wanazungumza na Mungu. Yeye kazi yake ni kulalamika. Yale Bwana nishi mgongo wako mekapuchu. Olinipata. Bwana anamwambia seshikonde patane. Haleluya.
Amen.
Seshikoni Bwana wakuserige kwamba ukurasimia na atakuinua, bado hajabadilika.
Amen.
Ni wewe ukubali kusikia maneno ya Mungu. Halo.
Amen.
Mungu habadiliki. Ukisoma hapo utakuta huyu mtu amejenga zaidi ya madhabahu 4, zaidi ya 5. Mpaka kufika hapo nini 15. Niko sasa Bwana leo. Naona usharutu ndio.
Amen.
Bwana hawezi kuja kukubariki kaona bado chako kula kwa visa. Huyo ni mtu wako. Kwani Bwana habariki? Bwana anabariki
Oh yes.
usiku na mchana. Bwana anabariki usiku na mchana. Watu wamelia sana habari ya corona. Si ndio?
Bwana Bwana Yesu, hakuna Bwana mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Bwana mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. You are so good, so good to me. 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 Father, you are so good, so good to me. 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 Father, you are so good, so good to me. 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 Father, we worship you. We give your glory to you. You are so good, so good to me. You are so good, you are so good, so good to me. Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, mwema Bwana. Mungu mwema, mwema, Mungu mwema, mwema kwangu. Wewe mwema, wewe mwema, Mungu mwema, mwema Bwana. Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, mwema kwangu.
Umwema, Mungu umwema, umwema Bwana. Mungu umwema, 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 umwema kwangu.
Ututiaye Bwana
Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, mwema sana. Mungu mwema, mwema, Mungu mwema, mwema
Asante Jehova. Vunja hizo madhabahu ambazo zinazungumza katika mashule, zisizungumze tena katika jina la Yesu. Vunja kila maroho, angusha maagano yao, angusha sadaka zao walizoinua, angusha miungu yao walioinua kinyume cha watoto wetu, kinyume cha masomo yetu, haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu, ili Mungu aweze kujitukuza, Mungu aweze kusimama kwa ajili ya watoto wetu. Haribu kila mawasiliano yao bila uoga. Nataka uombe kwa nguvu, sio ati unakataa kuomba. Hakuna mtu anayeweza kakuombea, ni wewe mwenyewe utamke kitu. Biblia inasema tusemezane, tuhojiane, kitu ambacho utazungumza kwa moyo wako, hiyo ndio Mungu anafuatia. Mungu anafuatia unabii wewe unayetabiri. Ezekieli akaambiwa, tabiri mifupa hii, elimu yako ni mifupa. Tabiri Mungu akafanye jambo, akili yako ni mifupa. Tabiri. Ezekieli aliambiwa na Mungu uweze kutabiri. Tabiri mambo mapya, tabiri maisha yako, tabiri ukisoma Mungu atakufanyia nini, unataka kufanya nini na hiyo masomo, unataka kufanya nini na hiyo elimu. Tabiri, ni wewe mwenyewe utakaye tabiri katika jina la Yesu. Mungu anafuatia tamanio la mtu, utabiri. Ezekieli aliambiwa atabiri. Kwa hivyo nakuingiza katika kitabu cha Ezekieli, tabiri yale mahitaji yako, ukatabiri kwa Mungu, tabiri kwa Roho wa Bwana na Bwana ataifuatia katika jina la Yesu. Usingojee tu kuombewa, ni wewe mwenyewe mahitaji yako. Mungu anaisikia sauti ya kila mmoja, mahitaji yako, mahitaji yako. Mwambie Mungu unahitaji nini. Ukisoma utafanya nini? Utamtumikia. Mwambie Mungu. Tumeona tumeombea watu na watu wakapata miujiza na wakasahau Mungu. Mwambie Mungu kitu. Yes. Baba, nakuinua juu. Kutana na mahitaji ya yule kijana, kutana na mahitaji ya yule mzee, kutana na mahitaji ya ile boma, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Vunja kila madhabahu, vunja kila sauti zinazonena kwao katika jina la Yesu. Haribu mawasiliano yote ya kuzimu, vunja kila maagano yaliyonenwa kwa ajili ya mji ule, kwa ajili ya ile nyumba katika jina la Yesu. Kila nguvu ambazo Mungu zilikamata vijana na haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu, na haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu. Kila miungu. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni. Dhihirisha ahadi zako kwa maisha yao. Asante Mungu wetu.
Kila roho za mwilini, kila roho za kila aina zisizo haki, nawe Roho wako Mtakatifu pate kutukuka ndani ya nafsi yangu Yehova, ndani ya maisha yangu, katika utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninaomba
Nyosha mkono yako. Kila maombi yaliyonenwa na yakaombwa kinyume changu Kinyume cha maisha yangu, na ikabaki juu ya anga na ikanitesa, hata niliruka mwaka, lakini iliruka pamoja nami. Kuanzia sasa ninaikataa kila madhabahu walizojenga kinyume changu, kuanzia saa hii naikanyaga chini. Kanyaga sasa, vunja madhabahu sasa, vunja. Yesu anasema mtakanyaga nge, mtakanyaga nyoka. Vunja hizo madhabahu sasa, sadaka zao walizoweka kwa ajili ya maisha yako, kila kazi waliofanya kinyume chako, katika jina la Yesu, tembea sasa. Mahali walikushikilia, tembea sasa. Marafiki wa uongo waachane na wewe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Walio wagonjwa waachilie nguvu ya Mungu ya uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Na hisi nguvu ya Mungu imeshuka kwa ajili ya uponyaji. Osha tu mkono yako. Kuna maroho za kujinyonga, hiyo roho naishika mateka, nashika mateka hizo roho za kujinyonga katika jina la Yesu. Hizo kamba zikaungue, hizo kamba zikaungue, na miti ile inayowekwa kamba ya kujinyonga ikaungue, ikaungue sasa, ikaungue, ikaungue katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Mahali umetoka ni mbali na mahali umefika na umeanza mwaka mpya. Bwana akaweze kukushika mkono. Bwana mwambie akukumbuke. Bwana akukumbuke.
Nikumbuke Bwana, tukumbuke kanisa,
Asante Mungu wa mbinguni.
tukumbuke jamii.
Asante Mtakatifu.
Asante Jehova, asante Mungu wangu. Tukumbuke Bwana, asante, tukumbuke. Asante tena Bwana, kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka mwingine wa nguvu, ni mwaka wa uwepo wako Bwana, ni mwaka wa Roho Mtakatifu kufanya kazi zaidi na zaidi ndani ya maisha yangu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Asante Yesu kwa ajili ya ibada. Asante Yesu kwa ajili ya utembezi wa Roho, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya nguvu. Tumepona roho, tumepona mwili. Asante Mungu, asante Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, pokea, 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 pokea. Asante, tumelindwa. Asante kwa hatari zote ambazo umetutoa. Asante, umetuepusha na mambo mengi. Asante Yesu, asante hata kwa kuponya hiyo anga. Asante Bwana, asante Jehova kwa utembezi wa Roho Mtakatifu. Tunazidi kukushukuru.